Diploma, lakini maisha ni duni. Tuko na ndugu zetu hata wanalala hapa kwa kiwanja, kama huyu. Ukiangalia huyu analala kwa kiwanja, alifungiwa nyumba. Hawa ndo wenye nyumba zilibomolewa hapa. Yeye mwangalia, hata mpaka anatembea na gunia sahi, anaenda kulala kwa kiwanja sahi, analala kwa kiwanja huyu, na amesoma huyu, amesoma hata mpaka ashaikuwa ng'ambo. Ningetamani aongee tu kidogo.
Ndio, mimi naitwa Jackton na nimekuja kuagiza MP anishughulikie kidogo ni kidogo. Sahii niko jobless na nataka kazi nipate niweze kujikimu. Sasa naweza ongea na huyo MP anipige backup kidogo niweze kujilift. Sahii bado ninatumia gunia hapo hivi na kuokota okota maplastic hivyo ndio na survive, napata kitu kidogo kitu kidogo. Sasa mi naweza ongea naye.
Wacha nikuulize, unasema nyinyi ndio mlibomolewa nyumba pale chini, na nilisikia siku moja ukisema ulikuwa unaishi na ndugu yako na ako na mke wake, na nyumba wakati ilibomolewa ikakuwa kila mtu aende njia zake.
Yeah, ndio, ndio, ndio. Yeah, sasa unaona sasa hiyo tulikuwa naishi pamoja sasa. Sasa ikabidi kila mtu ajisort.
So kwa hivyo una survive kwa kubeba huwa una nini, unaokota ma plastics ndo una survive nazo.
Plastic ndio.
Sasa kwa hivyo sasa hii umeshauza, uliniambia ati kwa unaweza make 30 bob ndo inakupatia chakula.
30 bob kilo moja, kilo moja.
So what, sasa saa hii unaenda kulala kwa kiwanja,
Sahii sina namna.
hauna namna. Kwa hivyo na okay, nataka ueleze kweli, we nimesikia wewe umesoma, umetembea kama taifa gani?
Nimeweza enda, nilienda Marekani kidogo na nimekuwa student huko kidogo miaka kama 5, ndio nikarudi Kenya, vitu hazikuingiana, nilikosa tuition money, pesa ya kusoma. Sasa ikanibidi nirudi, kurudi ndio nikaanza hizi kazi duni, hii kusurvive survive.
Kazi duni ya.
Na sahii mpaka wa leo sasa ndio hii nimefika mahali naokota plastic. Ndio nimesomea theater introduction,
Umesomea nini?
Hey.
introduction to theater honors program.
Kwa hivyo wewe ungeweza taka aje kuambia kiongozi Amtabi juu unaona tukiangalia katika hapa Embakasi East tunaona kweli vijana wamesoma, na wewe ni miongoni mwa hao vijana wenye wamesoma, lakini bado ndoto yenyu haijatimia. Ni kweli na uko unapitia maisha duni, unalala kwenye kiwanja, yani unauza plastic ndo uweze kujimudu kimaisha, si ni kweli?
Ndio, ndio,
Na saa hii kuna kiongozi amejitokeza mwenye yuko tayari asimame na wewe na asimame na wengine.
ndio.
Ningetaka tu umweleze tu akusaidie kivipi ili maisha yako iweze kurudi sawa, ama unataka kurudi kule nje, ama unataka kufanya kitu gani, ama biashara gani, ama unataka kurudi katika masomo yako.
Mi vile nimepiga hesabu nimeona bado masomo kama ningeweza rudi inaweza kuwa mzuri, lakini kama una enough money utakuwa una waste, utakuwa unaingia shule tena unasoma nusu unatoka tena. Sasa mimi nilikuwa naona kama naweza nipiga backup ya biashara, kitu tu ile naweza anzisha inaniletea kitu angalau hata ya kukula kwa daily meal, daily bread.
Ya kukula, ya daily meal. Ya.
Sasa at least hiyo inaweza ni boost kidogo.
Ya. So sasa ndio umesema unataka kitu yenye unaweza anzisha.
Ndio.
Okay, kuna biashara nyingi. Wewe kama ni biashara ipi yenye unaweza ona ukifunguliwa itakuwa yani unaweza jimudu kimaisha, unaweza yani jiendelesha?
Mimi nilikuwa nasema nilikuwa na marafiki wanafanya kwa bakery. Sasa naweza kuwa naongea nao na wanani supply na mandazi. Sasa hizi mandazi za kupeleka kwa maduka za kusupply watu wale wanauza. Mimi niko na hiyo link, naweza ongea nao wakuwe wanani supply na distribute.
Alafu una distribute ya. Oh.
Ndio,
Okay, kwa hivyo nimeona una ndoto nzuri.
ndio,
Kwa hivyo tunakutakia kila laheri.
ndio.
Ninajua mheshimiwa wataona hapa nje kuna well wishers, unaona wanaweza kusaidia. So kwa hivyo well wishers ambaye mko hapo nje, tafadhali, huyu ni kaka yetu na yuko anapitia changamoto kwa kweli. Unaona hii ndo gunia ako nayo, anajaribu kutafuta yani vile anaweza kula.
Kwa tafadhali mimi nasema ukiwa hapo nje, huyu ndugu aweze kupata msaada, aweze kusaidika, aweze tu kusaidika kabisa, ili unaposaidia ujue ni Mungu umefanyia. Kwa hivyo mimi nasema wewe mwenye uko hapo nje una roho ya utu, roho ya huruma, roho ya kuona huyu ni ndugu yako, roho ya kuona, tafadhali mumsaidie. Na ndugu yangu, uko na namba ya simu yenye unaweza fikiwa?
Ndio. Kuna namba unaweza niachia message hapo nitapata 0722 849820.
Yeah.
Unaweza ni message for Jack.
Yeah.
Itanifikia.
So kwa hivyo tukimalizia, wewe ndugu kuna kitu kuongea? Okay, tunapokunja jambi letu,